Tumefika hapa katika kata hii ya Kiserian wilayani Arumeru mkoani Arusha, ambapo tumekutana na tukio la watu ambao wamechimba kwenye kingo za barabara, na inaelezwa kwamba eneo hili ambalo wamechimba ni eneo la barabara, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba endapo zoezi hili la kuchimba hivi litaendelea, naweza likaleta athari mbalimbali ikiwemo kuleta mmomonyoko mkubwa hasa katika kipindi hiki ambacho mvua zimekuwa zikinyesha. Sasa tunaye meneja wa wakala wa barabara mkoani Arusha, Mhandisi Reginald Masawe, ambaye atatuambia ni kitu gani ambacho wamebaini na je, kuna watu ambao wamekamatwa au taarifa ziko vipi?
Mimi naitwa Engineer Reginald Masawe, ni manager wa TANROADS wa mkoa wa Arusha. Hapa tulipo ni katika barabara kuu ya Arusha Bypass, ambapo barabara hii inaanzia Usa River, kuna makutano ya barabara ya Arusha Namanga, inapita hapa na inakwenda Sakina, inakutana tena na barabara ya Arusha Namanga, inaelekea katika nchi jirani ya Kenya. Barabara hii ilijengwa kwa dhumuni kubwa la kupunguza msongamano katika mkoa wa Arusha na inatumika na magari makubwa ya mizigo yanayotoka ukanda wa Mombasa, lakini Tanga na kwenda nchi jirani za Rwanda na Kenya. Kumekuwa na uharibifu mkubwa sana wa miundombinu katika mkoa wa Arusha, haswa maeneo haya tuliyosimama ya Kiserian, lakini pia na barabara nzima ya Arusha Bypass. Leo asubuhi tulikuwa na operation maalum kwa ajili ya kuweza kukagua watu wanaoharibu miundombinu ya barabara, lakini na pia watu wanaojenga katika hifadhi ya barabara. Tumeweza kuwakamata watu wanne hapa tulipo ambao ni kata ya Kiserian, na walitaka kukimbia mwanzoni tulivyofika hapa, lakini tuliweza kublock njia ambayo walikuwa wanatakiwa kutoka na kuwasimamisha. Tumekuta kwanza wanachimba eneo hili, kama mnavyoona uharibifu ni mkubwa, na uharibifu huu kama utaendelea tena na mvua nyingi, haswa mvua za El Nino zinazoendelea kunyesha katika jiji letu la Arusha, inaweza ikasababisha madhara makubwa, ikiwepo kubomoka kwa barabara hii, lakini pia kufungika, na ikaweza ikawa na chanzo kikubwa sana cha kuharibu uchumi wa nchi yetu. Tumewasimamisha asubuhi na tumeweza kuwafikisha katika kituo cha polisi cha Arumeru ili sheria iweze kuchukua mkondo. Lakini wanachokifanya hapa pia wanawauzia wananchi huu udongo ambao unatoka kwenye hifadhi ya serikali. Udongo ni wa serikali, lakini unauzwa kinyume na sheria, na pia kuuza udongo huu unaleta taswira mbaya kwa wananchi, wakifikiria maybe ni serikali inauza hapa. Lakini tuseme serikali haihusiki, ni baadhi ya watu wachache ambao wanatumia nafasi hii kuharibu taswira ya serikali. Kwa sisi kama wakala barabara nchini tunaomba hatua kali zichukuliwe kwa kesi hii ambayo tumeshaifikisha katika kituo cha polisi cha Arumeru.
Imebaini kwamba hawa watu wamefanya hivi kwa muda gani?
Katika uchunguzi wa awali tumeambiwa pia wanatumia muda usiku, wanakuja huku usiku wakati wakijua taasisi za serikali hazifanyi kazi, kwa wanaendelea kupakia. Na wamekuwa wakitumia hata barabara yetu nyingine ya T-Pekers kwenda Losnyai. Ukitembea barabara ile na mikondo mingi ya maji ambayo inaletwa na uharibifu mkubwa wa ardhi. Mpaka sasa hatuna muda kamili kwamba wameweza kuanza lini, lakini tunaamini taarifa za polisi na uchunguzi unaoendelea utaweza kujulisha umma kwamba zoezi lilianza lini. Lakini kwa kuangalia barabara inaonekana imetumika sana, kwa inaonekana hili halijaanza leo wala jana.
Jina langu naitwa Lembris M. Molel. Ni mwenyekiti wa kitongoji cha Olomitu. Nilichokiona nafikiri nimeshuhudia na mimi kwa macho, nimekiona kishimo ambayo imechimbwa na ni eneo la barabara ambaye si sahihi kuchimbwa kwa sasa kwa sababu inaleta athari kubwa hasa kipindi cha mvua. Kwa kweli sijawahi kuiona kwa maeneo haya. Nimeshuhudia baada ya kuja kuitwa ofisini. Kwa kweli nifikiri kwamba mkono wa sheria ichukue hatua yake au ichukue sheria yake, kwa sababu si sahihi kuja kuchimba udongo kwenye eneo la barabara. Kuna maeneo ambayo angeweza kwenda kuchimba udongo.
Kwa majina anaitwa Mhandisi Bright Ahadi Kiangi, ni mhandisi matengenezo TANROADS za Arusha. Tunachokiona hapa ni uharibifu wa kingo za barabara kutokana na uchimbaji wa kifusi kinyume na sheria za barabara. Of course litaleta athari kubwa kwa sababu endapo huu uchimbaji utaendelea utasababisha mmomonyoko wa udongo na utasababisha barabara kuweza kukatika kutokana na maji kuweza kwenda moja kwa moja chini ya barabara na kusababisha barabara kukatika. Kama tunavyoona hili ni eneo la barabara, kutokana barabara hii ni barabara ya kitaifa na upana wa barabara unajulikana ni mita 30 kila upande. Ina maana ni jumla mita 60 ndio road reserve ya barabara.